Hii dunia mimi najuanga mtu mwoga zaidi ni mimi. Mimi ni muoga. Kenyans Trends ni muoga. So mimi hata kwa giza tu nikitembea, alafu unajua zile giza za ushago zenye ukitembea hivi ukiimagine unaona like kuna mtu mwingine anatokelezea, ama unatembea in a very dark space that intensive ya hiyo darkness paki na vile tu yenyewe hapa kuna hatari, ama unakuja unatembea polepole polepole na unaona mahali giza inakaa kama ya mtu, kumbe si mimi muoga. Kuna hii clip nimecome across, si unajuanga mimi ni msoma trend ina trend online. Ukiona tu kitu yoyote hapa jua tu yenyewe hizi vitu zote zina trend online. Na kabla tuchape hii kitu, kabla niwacheze hiyo video yenye na I'm just about to play it. Kama ni mara yako ya kwanza umebinya kwa Kenyans Trends hapa podcast, what you can do, click the subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever to produce a video like this one, automatic YouTube itakupeanga kale ka notification na utakuwa mse wa kwanza kuwatch. Hebu tucheki haka ka video kwanza.
Aki pole, pole, pole. Aki, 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 please, pole, pole, aki nisamehe. Nisamehe, aki, aki, please. Please, please nisamehe. Please, please, aki usimalize. Wewe. Hata mapolisi wanaogopa bunduki.
Show number 1, Kenya Trends wanauliza kama polisi anakimbia balloon. Hao ndio watu tunategemea tuseme, unajua kuna kwanga polisi tofauti. Kuna polisi wa sijui wanakaa army, army wako vitengo tofauti, sijui nasikianga kuna wa maji, kuna wa anga na kuna wa ardhi. Yaani tuko na, wacha tuweke kimombo kidogo, tuko na Kenya Navy ama Navy jipange huko. Tuko na inaitwa aje army au wabunduki wabunde. Alafu tuko na wa maji, wa maji nishasema Air Forces. Alafu sasa tuko hao wenye tuko na GSU. Alafu sijui hii ni kitengo gani? Nisaidie pale kwa comment section. Alafu tuko na hawa tu wa kuvaa hizi uniform zao za black, na tuko wa barabara ni traffic. Yeah, wa barabara ni traffic. So hawa sasa wa kulinda mabank, tu hawa hawezi linda mabank. Hawa nguo za blue hawa wenye ukimaliza wenye hawaendangi training but unapewa bunduki. So sasa hao vijana wakakam na baluti venye umeona, is it balloon? Si baluti, baluti hata wangepiga nduru. Hii ilikuwa balloon. So akakam na balloon venye umecheki kwa kale ka clip. So akakam na balloon nini hivyo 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 tat na waswaka. Polisi anatoka Siaka. Wanasemanga polisi anatoka Siaka, eh? Toka Siaka. Unajua kumaanisha mimi, unajua what were you expecting? Kitu Kenya Trends alikuwa na expect, unajua kwa scenario kama hiyo, in case mtu akipiga hiyo kitu ifanye chak, polisi ndiye angekuwa mtu wa kwanza kukimbia. What is the problem there? Ama kizungu anasemaje? Ni shida ipi iko kule? So that I come aone hii shida ni ya kutatua, so that aeke usalama. So kama mlinda usalama anatoroka kwa usalama wake, hii inakuwa kitu kingine very interesting. Mimi hata mtaniua siku moja hizi online trends zetu. Aya, tuko kwa campaign by the way, tufikishe hii 2200. Nilisema sahi tuko 1, is it 150? Yeah. Time na rushuti video tuko 150 subscriber. Share hii video na friend wako, tukue na, unajua namba ikikuwa big nitakuwa naleta at least ma trends zingine long. Nitakuwa nakuja na trends zingine hatari. Wacha tuongeze trends zingine tusiachie hapo. Sasa kuna kwanga na hiyo CS wa agriculture. No, si agriculture, alikuanga agriculture kitambo. Sasa ni wa health anaitwa Aden Duale. So Aden Duale naye akakuja na yeye MP anaitwa Kibagendi. So unajua Kibagendi naye anapenda vita. Kule Kisii pia alipigana na ule mwingine kwa stage pu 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 pu. So huyu CS wa health Duale naye hakujua kuwa Mtu mwenye anaenda kumeet naye ni huyu jamaa anapenda vita. So wakaongeongea, wakabanja, wakabanja, akasema bana wewe isha bana, unachukuanga mapesa zetu, isha wewe unaenda unafanya vitu zako, wamama wana Kenya, watoto wanakufa na wewe unabaki tu huko unajienjoy. Mimi tunafanyaje? Mara hiyo hiyo jamaa anasema no, no, no. You cannot sell me that. Wacha niwachezee hii video kwanza ndio tu proceed. Aya, ndio hiyo.
Chair, Honorable Kibagendi, we are leaving this.
Declare your interest.
We will ask you, we'll ask you, you made your point.
He's the one who should behave himself. He's the one who should behave himself.
Leave it there. Let the chairman proceed.
You proceed.
If you go beyond,
Don't allow him to chair this meeting.
I am chairing this meeting, Honorable Kibagendi.
You are intimidated by this man.
I'm not intimidated. So let this exchange not between me and you. We can actually ask you to leave.
I can actually leave.
It's okay.
I can actually leave.
It's okay. It's okay.
You can't live by borrowed values on the card.
You should not be in this committee because of conflict of interest.
Honorable Kibagendi,
You should not be in this committee. And we will write to the speaker.
You write to the... What produce evidence that I own a hospital.
We will write to the speaker. Own facilities and sit in the committee.
You are the one who should not be in this ministry. Your company is stealing from SHA.
I think the sergeant at arms,
Yours.
We will write to the speaker.
escort Honorable Kibagendi out.
You should not be in the health committee because of conflict of interest.
We escort Honorable Kibagendi out.
You can
By Honorable Kibagendi and the CS.
You are a thief.
It is utterly unfair for you to send Honorable Kibagendi out and have the CS stay here.
And leave him here. And yet he's the hostile
Because they were the two of them. It was a shouting match between two people.
witness here.
It is unfair for you to send one member and leave the other party on shouting.
I don't own any hospital. That's what he uses to try and intimidate me. Duale, mimi hauwezi nitisha.
You cannot do that, Honorable Chair. It is unfair.
Duale, mimi huwezi nitisha.
Let's take the next step on that one.
Me, I fear no one.
Let's take the next step.
Nonsense you're bringing to this country must stop.
Honorable
Mnaibia watu hapa.
Kibagendi, that's fine.
You should not be in this committee.
Wewe unaibia watu.
Waziri.
Have a chair.
Bas, umeipata. No, no, no. You cannot fear me. Huwezi niambia kitu mimi. Anyway, stay subscribe, tupatane kwa episode nyingine. Mimi nimeenda. Bye bye.